Tupo na Oscar Richard, bondia kutoka Knuckles, lakini moja ya mabondia ambayo 2023 ulikuwa ni mwaka wa mafanikio kwa upande wake. Juzi alimaliza mwaka baada ya kushinda pambano lake pale Mlimani City, lakini tukio kubwa zaidi la kumpiga ngwala refari Pendo Njau. Uko vizuri Oscar?
Namshukuru Mwenyezi Mungu niko poa kabisa, sijui nyinyi ndugu zangu.
Ukamla ngwala Pendo Njau.
Hamna ile inatokea sema ulingo, kwa sababu unapokuwa ulingoni referee, mpinzani wako na wewe mwenyewe wote mnakuwa kama mabondia yani. Ya, kwa hiyo inapotokea mistake kama vile refa akisema stop mpaka anyanyuke mwamuzi ndo ya.
2023 umecheza mapambano mengi lakini umefanya vizuri. Moja ya mapambano ambayo ulifanya vizuri ilikuwa dabi ya Dar es Salaam dhidi ya Tyson Wabongo, lakini pia ukafunga mwaka siku ya Boxing Day na bondia kutokea nje, na ulimwahidi kabisa kwamba utampiga. Nini kimeongezeka baada ya kushinda pambano lako?
Kikubwa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hata katika viwango nimepanda zaidi yake yeye mpinzani wangu, na maana sasa hivi na nyota 2.5 katika uzito wangu Afrika ni namba 5, namba 2 hapa akitoka Fadhili Majiha nafuatia mimi. Yeah.
Inafungua milango mabondia wengine wa kimataifa kutamani kucheza na wewe?
Kikubwa bado sijavutiwa sana kutoka kwenda kucheza nje ya nchi. Na imani ili malengo nifikie natakiwa nipigane sana hapa nyumbani. Bado hatujapata fight za nje, na imani watakuja mabondia wengi ambao wenye renki hapa hapa nyumbani ili kukuza renki.
Kupigana na bondia kutokea nje kuja kucheza nyumbani, ama ni mabondia wa nyumbani ndani kwa ndani? Maana tunaona ndani kwa ndani watu wanakimbiana.
Mimi kwa slogan yangu, promoter atakapofika makubaliano, bondia ana hadhi na ninatija naye, bondia yoyote napigana naye, awe ni Mtanzania mwenzangu awe anatoka nje ya nchi.
Tony Rashid.
Hata Tony ikiwezekana, kwa sababu katika mabondia zangu nilikuwa nasema ni Tony na Fadhili Majiha. Sasa hizi Tony tuko beni beni, kila kama atakuwa yuko mbele niko tayari kucheza hilo pambano.
Tony Rashid Kumbele, by the way, huyo mtu.
Yaani kikubwa ambacho nalii watu baada ya kupata hizi renki waga wanakuwa sio wazalendo sana. Kwa sababu mimi na imani walipofikia Fadhili Majiha ilitakiwa apigane tu na Tanzania nzima ili tufike kule alikokuwa yeye.
Okay. Pandishana wenyewe kwa wenyewe.
Akitaka ya wenyewe kwa wenyewe. Sisi tunaona South Africa jinsi wanavyoendelea, wametuzidi nyota sio nini. Kwa hiyo tujitahidi tuwe hivyo, na mimi slogan yangu ndio hivyo, bondia ikiwa anakezi vigezo, promoter katia mzigo, tunacheza.
Tony Rashid.
Kikubwa ni kuwa fiti tu.
Hii shughuli.
Watu mabondia wa ndani kwa ndani mnakimbiana. Watu wanasema kwa babu, yani babu anafanya kazi kubwa sana mpaka watu wanaogopa kupigana. Mwisho wa siku dakika mbili tu inatokea mambo ya PLI na Mfaume, pambano linakufa. Ndio maana watu wana
Mimi siamini katika hicho, kwa sababu kikubwa ni wewe tu ukishakuwa uko fiti, kwa sababu mganga huwezi kumpelekea padi au akakwambia wewe mganga ni treni ukaenda kupigana. Ina imani wenyewe ni masuala tu ya kisaikolojia yani. Yaani wewe kama unaamini kiwa imetokea utaaminishwa hivyo, ila mimi naamini sana katika mazoezi. Yeah.
Yaani sasa watu wengi wanaamini kwenye mazoezi, lakini huku kwa babu kuna wanasababisha watu wasikutane. Yaani kweli unafanya mazoezi, lakini babu kile akikuchungulia kwamba wewe achana naye huyo mtu. Mnakimbia, mnaishia kuongea humu kwenye media, baadaye mnakimbiana.
Hizo kwa maisha yetu ya Kiafrika kwa hivyo, ila hii mchezo wetu mchezo mgumu, kwa hiyo inatakiwa tupigane. Hayo masuala kama yapo, yapo, lakini hayaaminiki sana, ndio maana hata serikali haiamini hayo masuala. Yeah, na sidhani kama kuna mabondia ashai kusema au akatangaza bwana haya mambo yapo, mimi nayahusudu. Kama yapo anafanya labda huko nyuma ya pazia, ila sisi tunaamini Mwenyezi Mungu na mazoezi na jitihada tu.
Bwana Kamarade, unamtaka Tony Rashid kwa sababu ulimpiga bondia ambaye ndio alimnyang'anya mkanda, si ndio? Manake pale pale Ubungo Plaza ndipo ambapo Tony Rashid alinyang'anywa kila kitu. Unapata confidence ya kusema Tony Rashid kwenye uzito kabla Fadhili Majiha umalizane naye alafu umfuate kaka mkubwa. Nini ambacho kinakufanya uhisi rahisi wa kumpata Tony Rashid?
Mimi sijaona urahisi kwa sababu sisi tunachokuangalia kiangalia zaidi ni kuwa mbele. Na maana Tony alikuwa yuko juu yangu, ndio maana nikasema ni Fadhili Majiha, Tony Rashid pekee. Lakini sasa hizi na Tony tuko beni beni, kama ikiwezekana mechi tunacheza. Kama Majiha akikubali tutapigana, kwa sababu ndio mchezo wetu, sio mambo ya kona kona kama mengi sui kama si kupata renki sui.
Tunacheza.
Leo kina Canelo unaona mtu wewe una nyota 5, haina maana wewe upigane, lakini unaona mtu anapigana na 4.5, mtu anapigana na nyota 3. Kwa hiyo ni mchezo wetu ndio hivyo.
Watu Fadhili Majiha poa tu.
Mimi bondia yote uzito wangu Tanzania, promoter akifika vigezo, akitia hela, kazi kazi.
Oscar, kwenye ndoto zako ukilala unaliota pambano la Mfaume na Hassan Mwakinyo?
Hiyo mechi ipo. Yaani nadhani sio breaking news.
Breaking news.
Kwa sababu baadhi ya interview tunaziona, yani yale maneno maneno kwenye ngumi yapo au sio bwana, mwisho wa siku wale kupigana ndio jambo kubwa, ila mapromota tu wafike vigezo, mechi itakuwepo, ni imani.
Lakini kuna watu wanahisi kama Mfaume hawezi kucheza na Hassan kwa ubora wa Hassan alikuwa nao. Kuna watu wanasema jamani, Mfaume baki huko huko huko, maji marefu.
Hamna cha maji marefu hizi ngumi, au sio bwana, mapromota tu wanapotia hela ndio inajulikana ipi mbivu ipi mbichi. Na swala la bondia kujishusha kwa bondia mwenzio na kwa swala ambalo alipo, yani mimi siwezi kujishusha kwa Majiha na Majiha hawezi kujishusha kwangu mimi, Tony hawezi kujishusha kwangu, ndio maisha ya ngumi yako hivyo. Kwa hiyo hizo ni tambo tu na nini za nje ya ulingo, lakini mwisho wa siku kiwekwa mzigo, kazi kazi, na tutaona mapambano hayo yote.
Kuna watu wanasema mapambano ya pambano la Mfaume na Hassan Mwakinyo bora tuliendelee huko huko nje kwenye media limekuwa tamu zaidi kuliko kwenye ringi.
Likamaliza kile kile.
Yani ni ladha ya mchezo pia inaleta hamasa na inahamasisha. Leo hii ukifuatilia interview za Hasani, ukifuatilia interview za Mfaume, watu wanatamani sasa kwa nini isitokee? Leo tunaona anatoa jinsi ilivyokuwa. Kwa hiyo inaleta amsha.
Mfaume kasema Hassan sio mwenzetu. Una comment yote?
Naweza hawa.
Hayo ni maneno alafu huwezi kuzicomment au sio? Ndio maana nikasema katika
Left group. Mogadishu.
Sultani.
hauwezi kuna nini, ni vitu ambavyo havina ushahidi 100%, ila hizi ni kazi zetu kwenye kujipromo na kujipa hadhi.
Sultani wa Tanga.
Maana nikasema hamna mtu anaweza kujishusha kwa bondia mwenzie kwamba fulani ni bora sana zaidi yangu au na fulani ni bora sana. Mimi na imani shakuwa ngumi leo hii. Unaona kama mtu yuko juu pale, lakini mfuate mtu ambaye yuko chini hawezi kujishusha kwa yule wa juu, na yule wa juu hawezi kukubali kwa yule wa chini. Kwa hiyo ndo hivyo yani. Hayo maneno tu, maneno yapo yanatongelewa, mwisho wa siku kazi kazi ndio tunataka kuona.
Kama vile Pialali, alafu tumeona Maigwisa. Maigwisa siku ile kasema namtaka kaka yenu. Yaani kaka yenu Maigwisa namtaka.
Kamtaka jukwani kabisa.
Kamwambia
Wewe.
Hizo ngumi ziko hivyo yani, kwa sababu sisi boxing mchezo wetu ni kuangalia mbele, yani ukipigana na mtu fulani unapata nini. Mwaigisa kwa Mfaume anachokitafuta nadhani ni jina, lakini jina hawezi kulipata kirahisi. Kwa mimi ninavyomjua Mwaigisa ni bondia mzuri, ndio hicho ninachokisema mimi, hatumbezi bondia mzuri, lakini kwa Mfaume maji marefu kama unavyosema, sio kama anatetea timu yangu au kusema magani vipi, atafuta watu wa kucheza nao,
maji marefu.
Atafute
Atafute.
watu wa kucheza nao kwa type yake.
akacheza na mchezaji.
Watu wanaona kina Mfaume wanakuwa wako kimya sana, hawapigani. Ndio maana vijana wanawatamani kwa sababu wana mabraza wenyewe mbona wachezi tu, wao wamekaa tu, wanalingia majina tu.
Kikubwa ni ukishakuwa umejipata na thamani na kujua nini, unaona mimi bado najitafuta, ndio maana mechi na Fadhili Majiha au na Todd hata bure nitapigana, lakini baada ya pale najua nini ambacho nakipata.
Tony Rashid.
Kwa hiyo mwisho wa siku ukishakuwa umejipata na wewe unailinda ile ulichokipambania ukulipigana bure, sasa huko ushajipata, ina maana kinachotakiwa ni hela zaidi. Ndio maana mimi nasema hakuna kinachoshindikana. Mwakinyo Mfaume inawezekana, Mwakinyo Twa inawezekana, hata iwe si Mwakinyo bondia gani bondia gani, yani inawezekana. Kikubwa ni maokoto, kwa sababu washajipata, kwa hiyo watie hela tu. Yani kwa majina yao au kwa azi zao hakuna ambaye kusema labda anatafuta rekodi au anatafuta jina, tayari majina anayo. Kikubwa ni kutia mzigo tu, watu wafanye kazi. Wapo mabondia ambao wanajitafuta kama hao kina Mwaigisa, si kina nani wataja, ndio bado wanajitafuta, yani wakicheza mtu fulani hisi nitapanda.
Kwa hiyo unataka kumtumia Tony kama ngazi.
Nikipanda nishakuwa na jina.
Wewe
Sijasema ngazi kwa sasa hivi tuko hivi benyu beniki, ina maana pale nategemea yeye anacheza mechi gani, kama akiwa yuko mbele ya kazi kazi, kama nikiwa niko nyuma yake au yeye yuko nyuma yangu, tutaangalia tu maslahi, kwa sababu tunajitafuta kujulikana kwa.
kwa nyota.
Kwa hiyo kila mmoja hapo ina maana anamtegea mwenzie kwa nini? Kwa ngazi.
Kikubwa sio ngazi, yani kujitafuta. Leo hii tunaona hata naweza kuwatolea mfano kina Harmonize, sijui kina nani, tuliona alikotokea nini mpaka anakuja anajipata na show zao wanapozifanya tofauti na mwanzo. Sengine katika harakati zao waliperform hata bure, ndio maana kujipata. Kwa hiyo maana nasema bwana, inawezekana, hakuna ambacho kiwezekani. Hayo maneno maneno tu yapo. Naona leo si Harmonize atamwambia nini, Diamond atamwambia nini, itaiti baadaye kwa show anapigwa sehemu fulani na mtu anajaza uwanja. Kwa hiyo iko hivyo hata kwenye ngumi, kwenye football tunaona mambo ya Simba na Yanga.
Oscar, 2023 umemaliza pale Boxing Day. Sasa 2024 tumeuanza mwaka. Unaahidi nini mashabiki zako? Tutegemee fight kubwa yoyote hapa ama bado unaendelea unayo kulinda brand?
Mimi silindi brand, yani kwa umri wangu bado najitafuta. Brand kwenye kupata kuitunza, yani hata nikiwa na nyota 5 bado najitafuta. Kupigana ndo muhimu, ndo kazi yangu. Muda wa kula pension bado, kwa sababu tunaona Floyd Mayweather kwa hela za kuwepo nazo angestaafu mapema tu, lakini tuliona mpaka saizi bado anacheza lakini kama nanili. Kwa hiyo muda wa pension utafika. Na tuahidi mashabiki zangu 2024 tumerudi kambini tulipoishia, tunaendeleza, na sina shaka timu yangu Knuckles Camp, kocha wangu la Majami, meneja yangu Ghalib Mwaja Raw Material, tuko kambini, bondia yote saa yoyote
Atakaye aje. Tony Rashid njoo, Knuckles ni njema.
atakaye aje. So Tony njoo, Knuckles njema, Majiha njoo, Knuckles ni njema.
Waziri Majiha.
Shukrani.
Asanteni sana.
Haina noma champion. Sasa hivi.
Poa.